Masheha wa shehia mbalimbali mkoa wa Kaskazini Unguja wametakiwa kuwa mabalozi wazuri katika shehia zao wanazozifanyia kazi ili kuendeleza amani na mshikamano uliopo nchini. Fatma Omar ana undani wa taarifa hiyo.
Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa JDF ndugu Mohamed Juma wakati alipokuwa akitoa mafunzo ya kuendeleza umoja na mshikamano katika jamii, mafunzo yaliyoandaliwa na JDF kwa kushirikiana na asasi ya kiraia Foundation for Civil Society yaliyofanyika katika chuo cha mafunzo ya amali huko Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema ipo haja kwa masheha wa shehia zote nchini kuhakikisha wanatoa elimu ya amani na mshikamano katika shehia zao ili kuwawezesha wananchi wanaowaongoza kutambua umuhimu wa amani.
Katika ngazi ya shehia lazima waandae mkakati ama mpango wa kuweza kuwafikishia wananchi wao ni kwa jinsi gani maridhiano wanaweza wakaendeleza. Kama kuna tofauti ndogo ndogo zinazojitokeza kwa masuala ya kisiasa au mengineyo, manake kamati za shehia zina jukumu za kusaidia kuyatatua na watu kuweza kuishi pamoja ili amani na usalama uweze kudumu katika maeneo yetu.
Aidha, Mohamed amefahamisha kuwa taasisi yao imetoa mafunzo kwa shehia 20 katika mkoa wa Kaskazini Unguja kwa lengo la kuwajengea uwezo viongozi wa shehia hizo.
Jumla ya shehia 20 ambazo zimehudhuria hapa leo, kila shehia imetoa wawakilishi wawili. Lengo na madhumuni ya uwepo wapo hapa ni kuwajengea uwezo wao kamati za shehia ili kuweza kupata taaluma itakayowasaidia kuendeleza maridhiano katika ngazi yao ya kishehia. Kikubwa zaidi tunatakiwa kama ilivyo azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba sote wananchi tunaacha tofauti zetu za kisiasa na za mitazamo na badala yake sote tunaelekeza kwenye kujenga taifa.
Nao wananchi walioshiriki katika mafunzo hayo walishukuru asasi hiyo kwa kuona umuhimu wa kutoa elimu ya amani na mshikamano katika shehia mbalimbali ili kuzidisha maridhiano baina yao.
Kama sheha na kamati yangu nitaelimisha jamii kuhusu migogoro iliyopo katika shehia yangu, ili tukae pamoja tuiamue migogoro kama wanajamii wapitana zako, ili tupate mshikamano wa pamoja, tufanye kazi zetu kwa pamoja.
Na ninashukuru kwamba ni mmoja kati ya waliopata fursa hii, na kikubwa mafunzo yanatufundisha namna ya kuleta maridhiano, kwenda kutoa elimu hasa katika jamii ambazo tunatoka. Tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya 8 imetumia kipengele cha katiba katika kuleta maridhiano, na serikali yake imeleta ushirikishwaji wa vyama tofauti. Kwa hiyo na sisi katika ngazi za shehia tunatakiwa kuyaendeleza yale ambayo serikali wameyataka.
Fatma Omar, Island TV.